Kushukuru Mungu kwa sababu katika huo uchaguzi mambo ilikuwa mengi, hakuna mtu angejua ya kwamba wale ambao walikuwa wanasimama upande wa rais watapita. So leo ni siku ya shukrani na ni siku ya kulipa ile deni tuliacha hapa, na nimeshukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi kurudi hapa nyumbani na kuona vile tunaendelea hapa. Jambo la pili, kuna mambo ambayo viongozi wameongea hapa ya kimaendeleo ya hapa nyumbani. Kuna mambo mingi wameniambia, kwa sababu tunaongea kila mara kwa mara. Mambo yote ya hapa Mariani, ya Chuka Igambang'ombe, ya Tharaka Nithi kwa ujumla, tumeongea na viongozi wenu ambao wamechaguliwa. Na Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba ile kura mingi alipata hapa, lazima alipe hiyo kura kwa kuwafanyia yale mambo ambayo mnataka mfanyiwe. Kwa hivyo hakuna haja turudie ile mambo ambayo tutafanya. Ile mingi wabunge wataleta, MCAs wataleta na wale viongozi wengine. Na kwa sababu tuko nyumbani hakuna haja ya kutaja kila kitu, kwa sababu watu wakiwa nyumbani hawana story mingi. Na kwa hii serikali sio kama ile ingine. Ile serikali ingine ilikuwa na mashida mingi na madharau na uongo. Hii we are very focused. Sisi we are focused. Tunaheshimu wananchi, tunaheshimu Mungu. Yale mambo rais na hawa viongozi ambao wanamsaidia hapa wa siasa, ile mambo wamesema, we will fulfill everything. Msiwe na wasiwasi, tutatimiza yote. Ni vile haiwezekani mtoto wako aoe leo, wewe kama mzazi, siku ya pili uko pale unauliza mbona sisikii kilio kwa hii nyumba? It's not possible. Mbona sisikii sauti ya mtoto akilia kwa hii nyumba na kijana ameoa jana? So kuna process. Hii barabara tulifungua sijui kama miaka 10 imepita, mimi nikiwa senator siku hiyo.